Dem kuna chali yako kwa klabu.
Mhm.
Alafu unaona kasponyo amekupigia kajicho.
Eh.
Manze.
Unadhani ni wewe dem.
Kumbe anapigia chali yako.
Alafu anakuambia
Anawinkia chali yako, hata
manze,
Alafu unapata chali yako anachoma.
ba, eh, eh,
Ah, dem yako anachoma. Dem yako anakwambia, "Babe, kula huyo sponyo do."
Yeah. Yes, si ndio, we stand on business.
eh, eh,
Ukiona jamaa anakatiwa, there are certain qualities that huyu jamaa anaonyesha.
mm, mm.
Baby boy.
Like for example, by the way, unajua like for example, let me tell you, mimi husema mwanaume ni haga ndogo.
Lakini
Una get?
mm.
The smaller the ass, the safer you are.
So lakini yeye unajiongelea eh?
Sindio?
Wadau, hebu muangalie, ndio maana amezitoshea kwa hiyo stool eh?
Yeah, but it's my first time on set,
Yeah.
Mm.
which I'm honored na feel too poor.
Mm-hmm.
Definitely, definitely.
Yeah.
Mm, that's what's up. Hebu ambie it's your first time kwa Kikamba.
Asi?
Yeah.
Asi?
Uh-huh, uh-huh. Mm. Mm-hmm.
Umuthi ni wa muthenya wakwa wa mbere kuka set.
Mm. Mm.
Mawehuru will have to confirm this with the technical team.
No, Ruth is Kamba. Ruth, that's true.
Tuko na Mkamba pale.
Yeah.
Mm.
So ni ukweli.
Umesema mo
Mimi Mkamba wa Nairobi, but umuthi ni wa muthenya wakwa wa mbere.
Ah. Oh.
Like today is my first day kuwa on
umunthe?
Okay.
set. Umuthi is today.
Sasa Umundi, what's Umundi?
Umuthi is today.
Today.
Mm-hmm.
Ni wo is muthenya wakwa, my father, my day, my first day.
Eh. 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 Eh.
Muthenya wakwa wa mbere.
Day.
So mbere is first. So umuthi ni wo muthenya wakwa wa mbere kwenda set.
Umunthe.
Podcast kwa Kikamba inaitwaje?
Ui, podcast.
Eh!
No podcast.
Podcast.
Wadau, umesikia podcast kwa Kikamba, podcast maana.
Kweli jo. Kweli jo.
Podcast.
So it means we got all the Kambas. We got you Kambas.
Exactly. We've got you.
We got you.
But then Liz Mawehuru is a poet.
Mm, so, oh, stand up.
I'm a comedian. Who's lazy?
Who's lazy lazy?
Hey, Lizzy, Lizzy.
Outside set, who's lazy?
Outside set, Liz ni wa highlights mbaya.
Mm-hmm. Wow.
Highlights, tuchapie moja.
Highlights mbaya, but I'm not into the film sana. Yeah.
But right now, it's about to go down.
Right now. Yeah, tumesema hii mwaka you doing something, you trying something different, something new, kitu inakubamba.
It's the start of it. Definitely, definitely.
So this is one of them.
Yeah, man. Yeah, man.
Oh wow.
Yeah.
That's what's up.
You've heard from Lazy Lazy.
Mm.
She's here to stay unless she confirms otherwise.
No, I'm here to stay.
Oh wow.
Exactly.
The first of many.
Oh wow.
Exactly. So, ladies, we've got you, man.
Oh wow.
Yeah, man. And we don't want to forget, we were nominated
Oh, at the DCA, the
Yeah, I saw that.
DCA, Digital Creator Awards.
Digital Creators Awards. Yeah.
Some flowers for you.
So, yeah, I will tell you, voting starts on the 18th.
Mm-hmm.
Don't forget to vote. Exactly, I'll post it on the wall. So be ready. Be ready. So, yeah, man.
Yeah.
Mawehuru.
That's what's up. That's what's up.
Curtain raise the coke moment.
So, oh my God. So before we start, we are going to take the cork.
Yo. Uh-huh.
Yeah.
We are going to test the feeling, drink the feeling, so that we can have the feeling.
Okay. Yeah, man.
Okay.
We want to taste the feeling.
Oh, because today is Liz's first, is a debut.
Yeah.
So she's going to be the one who's going to make us have the feeling.
Debut.
She's going to
Taste the feeling.
Test the
Ushaona ile movie ya Aladdin?
Aladdin, yeah.
Aladdin and the lamp. Kuna vile una rub hiyo lamp alafu kuna kajini.
Yeah. Inatokea.
Ah, kwani hamuonangi TV, guys? Oh.
I know it.
Oh, you know it. Aya, toa jini, toa jini.
Toa jini.
Tuwe chini, eh.
Tufungulie jini.
Do what you do it with the kibao.
I'm used to kuslap huku chini lakini sasa hivi.
Eh, unaweza bariki.
Hii bado unaweza slap, man. Lakini ni plastic eh.
Bariki mzinga.
Kubariki manze ama tu shi shi shi.
Bas.
Kweli jo, so.
Lazy is opening for you curtain raising, man.
Tusichafue
Nice.
Ukinunua coke pale mtaani manze, just grab a coke, fungua, chukua tumbler pale,
studio.
Mm, jo.
weka kidogo, confirm if it's legit, man.
Tunamwagia ancestors.
Ancestors. Eh, walisema wakunywangi Coke.
Kidogo leo uchumi ni mbaya. Siku hizi ancestors Kidogo wanajipanga.
Ancestors wakunywangi Coke.
Uchumi saa hii.
Okay. Ancestors wakunywangi Coke. But mi kuna time nilibless ancestors na Coke, walileta goli.
Ancestors watapika. Walai, walijiji, wali.
Wacha. Ah, nimesahau Liza. You doing it for me.
Yo, yeah, I'm serving you, my friend.
Apologies, apologies.
Yeah.
Aki mademu wa Kamba.
You can see she's a good wife.
Oh, sisi tuna watoto kwanga wazuri.
She's a good wife.
Oh my God.
She's a good wife. Shida ni hatujui kama ameenda ama yuko.
By the way, Liz, tuambie, tell us something about your relationship.
Louis, soko iko aje?
Kwaje, how you doing? How you doing?
Soko. Niko soko.
How is your man?
Niko soko.
How is your man?
Nikaa niko saidia vitunguu juu nalia sana man.
Wacha.
Eh?
Cheers, guys.
Uko side ya vitunguu?
Eh.
Let's not talk about it. Don't want to talk about it.
Serious? It's complicated.
Let's just leave it.
No, S for single. Let's single S for single.
S for single. Yeah, man.
Niko soko mbaya.
Na vile wewe ni msupa by the way, jo.
Cheers, cheers.
Oh, tunafaa tushare.
The Coke feeling, cheers.
Wala, jo, we are having the haki ya Mungu, jo.
Feel the feeling, taste the feeling.
Oh, taste the feeling. We are now drinking the feeling so that we can have the feeling.
Yeah, man.
What I get?
So I can feel it, man.
So, you guys, highlight for the week.
Kweli, jo. This thing zimekuwa fiti. But then kuna this okay, sijui haijakuwa confirmed, but there's this TikToker, unaget?
Yep. Yeah.
By the name Brian Chira, unaget?
Yeah, man. Brian Chira the Great.
So naitwa Chira.
Naitwa Chira.
My name is
Naitwa Chira.
My name is Brian Shearer.
Chira.
Yeah.
Brian Chira. That guy.
Yeah.
Wanasema alipata accident.
Yeah.
So rumors are spreading. I don't really like to say things that are not confirmed.
Allegedly. Allegedly.
Oh my God, msichana alisoma.
Yeah.
Allegedly.
Allegedly he alipata
Yeah.
He has a background in law, yeah.
accident.
Mm.
Yeah.
Allegedly alipata accident. Allegedly maybe he's dead. Allegedly hatuko sure.
Mm.
So tunangoja what?
But at this point, it's not allegedly.
It has been confirmed.
The police and even the mortuary attendants confirmed that that was indeed the TikTok sensation, Brian Chira.
Kweli jo, so kweli jo, so I think hiyo ndio imekuwa the greatest highlight as
Mm.
So
far as the Kenyan
I know.
I'm straight, but I'm still sad.
entertainment. You're still sad.
As a human being, I'm still sad, man.
Oh, you're straight, but you're still sad.
Man, it's so sad, yeah.
The TikTok was quite boring without Naitwa
Manze.
Jo, but Brian Chira.
Chira, Brian Chira.
My name is Brian Chira.
But yeah,
But come to think of it, unajua Chira, we first knew Chira through accident. Nakumbuka alikuwa eyewitness kwa accident, right?
exactly. Sijui
Oh,
Yeah, akisema somewhere to my name is Brian Chira.
was it ilikuwa Nakuru, Gigiri ama wapi? Chira, yeah.
mimi nimeona NTV.
Yeah.
Silikuwa NTV?
Ilikuwa KTN actually.
Yeah. Ilikuwa KTN.
It was KTN if I'm not wrong.
Yep.
Oh, akikuwa witness.
That is when we first saw him ama the first time like
Yeah. Exactly. Na hapo ndio aliingia kwa limelight. And actually he gave the account so well that yeah, he trended.
Manze. Mm.
Unajua Mayulu sije
Manze alipeana story. I don't know kama iko hapa.
manze actually hatutaiweka hapo kwa set muone manze.
Ka snippet.
Ya ajali hiyo ikitukia. Utaanza tu kwa ufupi, jina lako ni nani na ni nini haswa ilitendeka?
My name is Chira. Naitwa Brian Chira. And I saw the whole accident. It happened that a lorry was coming up from the other side and there was a matatu. Alafu it just kulianza cries, ilianza watu walianza kushout nduru nduru, alafu tukatoka kuangalia.
Nini mbaya?
So it happened that there were two ladies out on a matatu and they didn't know where, na vichwa zao hazikuwa. It's tragic. It's tragic. And all I would want to ask the government is that create bumps and create awareness, create signs on
Kweli jo, kweli jo, ala.
Exactly. And by the way, he gave a clear account of the accident, manze.
Manze, what happened?
It kept me wondering, sijui ya mtaani accident ishaifanyika alafu maboys, unaona venye maboys who act accident ikifanyika.
Wacha niongee, wacha niongee.
By the way, my boys who act funny. Lakini unajua mali natoka watu kula jaba sana.
Manze.
So jamaa hakuangi sure kama mtu alibondwa.
Yeah, actually it was NTV.
Sikia tu pa.
Manze.
RIP.
RIP.
RIP to that G. But you guys, don't you see some sort of metaphysical connection?
Yo.
Sijui kama mnaona, cause there's a metaphysical connection between that accident na death ya huyu jamaa.
In what sense? In what sense? Yeah.
Huyu jamaa anajulikana akireport accident. Alafu huyu jamaa anadedi
Manze.
Exactly.
Ikakuja inaitwa nini sadfa.
kwa accident.
Kwa Kiswahili itakuwa ni sadfa.
Inaitwa sadfa.
Sadfa.
Coincidence.
Eh.
Kwa English ni coincidence.
Coincidence. So I think kuna some sort of metaphysical connection alai.
But I guess
Otherwise, condolences to the family, condolences to the family, because at the end of the day, we are human
Man.
yep.
beings.
Mm.
And
Joy yetu sote.
Jo, anyway, alikuwa mtu wa controversy.
Yeah. You know, yeah.
So I think hiyo ndio imekuwa the greatest highlight hii wiki.
You know, and not that I'm speaking bad of Brian Chira, but some few weeks ago he went live with some Luo TikTokers. Sijui anaitwaje huyu madam.
Nyako.
Hata si Nyako, kuna mwingine sasa.
Kuna mwingine Auntie ya Flaqo ama anaitangwa na mgani?
Kuna mwingine.
Yeah, Auntie ya Flaqo anaitangwa nani?
Yeah, ni gani Auntie ya Flaqo?
Oh my God, nimesahau jina yake.
Hata sijui manze. But then, she was so clear. She told Chira, quotes, ukiendelea na hii pombe venye unaikunywa, ndakuja kwako
Takumaliza.
Kukuzika.
Just like that.
She foresaw.
Wow. Huyo ni nani alikuwa anasema hivyo?
Auntie Flaqo, I forgot the name. Sijui
Auntie
The name,
anaitwaje.
Flaqo.
yeah.
Alikuwa anamwambia hivyo.
Not the real Auntie Flaqo, but anajulikana hivyo.
Si unajua wanasemanga.
But she said yeah, mwenyewe alisema yeye ni Auntie ya Flaqo.
Okay, siko sure.
Yeah, aliji sema yeye mwenyewe, yeah.
Alisemea, okay, I'm not sure, but she was obviously kwa hizi highways man, ukiwa mlevi bana,
It's not something that we are saying. Take care, man. They don't drink and drive.
don't drink and drive.
Can take a cab, man.
Manze, take a cab ama ambia best yako, drop me home.
They drop me home. Hivyo tu.
By the way, talking about it, by the way, kulikuwa na, okay, Chira alikuwa ile pande ingine.
Yeah.
Pande ya hii group ya, okay, I don't really want to use that word. But again,
Tumesema leo ni allegedly, supposedly.
allegedly, yeah.
Allegedly, but it was open.
But I wanted to talk about his sexuality.
It was open. Yeah.
Unaget? So this guy had some sort of queerness.
Exactly.
Unaget? Sexual queerness.
But he was open.
So alafu kulikuwa na hii convo fulani, like last year kumekuwa na hii convo ya LGBTQ.
So yeah.
Unaget?
Yeah. It's always there.
Unaget? So I think me, I came to know this young man called Chira through some, alikuwa analia sana. Mi nilikuwa naona alikuwa cry baby. Unaget?
He confirmed that he was quite baby.
He was a cry baby, alikuwa analia mara depression and shit, unaget?
Yeah.
But one thing that caught my eye, I was like, he was like, he's gay. Unaget? He's a homo, unaget? So unajua like to a certain extent alifika mahali akakuwa na depression cause he felt like situation yake, cause alisema he was homosexual plus HIV positive.
Yeah. Actually,
Wow.
Kitu kama hiyo, si ndio?
yeah, HIV was caused by maybe him being maybe homosexual.
Homosexual.
Juu he gave his account, alikuwa Mombasa,
Siko bad. Alipata HIV na simu tu.
Imagine.
alikuwa ameenda Mombasa.
With all that pain.
Alikuwa ameenda Mombasa by the way. Party kama kawaida. Alafu alikuwa amekata maji kama kawaida. So alisikia tu ame black out.
Aha, akashikwa kwa nguvu.
Alisikia tu ame black out. So asubuhi kuamka, kidogo anashangaa. Ai, jamani, kwani mambo iko aje?
Sina breki.
Mambo iko aje?
Sina breki huku chini.
Mambo iko aje? Wacha niende ni confirm. And actually akapata kuna mwanaume laying beside her.
So he was molested. So can you call that rape?
Beside him.
I can't call that rape because wote walikuwa wamelewa.
But it was not consensual.
Yeah, it was okay. Unajua wanaume hatukubalingi tumerepiwa jo. Jua kuna mwanaume kwanza kuna joke best yangu alikuwa anachapa.
Alimshika kwa nguvu.
Najua hapa mafeminist wanaweza nikamia, lakini ni sawa. Walikuwa wanaweza sema mwanaume wasikie ati sijui kuna dem ana rape mwanaume. Ati una imagine hiyo convo. Unasikia, ni aje jemu buda? Uko wapi buda? Huko Kayole kuna form buda.
Kuna dem fulani anatupiga, anaturape.
Kuna dem jo manze.
Manze.
Ati hauna fare buda, wewe chukua Uber ndalipa buda.
Kuja, kuna form, kushow.
Kuna form manze.
But mimi naweza penda dem anirape.
So.
Serious, inaweza kuwa so interesting walai. Bora akuje peke yake.
Usikuja na mbogi.
Jo. So mimi na make sure tu niko kwa ile njia yenye lazima atapita.
Yaani unajiposition.
Strategically.
Strategic position. But yeah, so Chira,
Alafu na make sure yani akipita anione na kwa aroused like wow.
Yeah. So but
Alafu na make sure niko helpless.
Sasa dem labda akikurape maybe sasa yeye ndio anakucontrol, so
Serious?
yeah.
Mimi naweza kwa control.
finances nini nini, anakwambia kababa, what do you want?
Wow.
But
Oh my God. Hadi ananitaka baba.
Yeah. Daddy.
Hey.
Kijana.
but then so
Serious?
Kababa.
But it was so bad. So I was asking a question by the history ya like people like Chira, homosexuals, LGBTQ, mnaionaje by the way?
Yeah.
The question is, do you think is it good to kukua hiyo?
Yeah.
Unaget?
Well, well.
Can I go first or Liz?
No, you go first.
Acha Liz.
Go first.
Ladies first.
Liz, ladies first.
Oh, ladies first. Leo ni ladies first.
Oh.
Si leo tu, every day is ladies first.
Hey, Oti.
Unless kuna ngori imetokea ndio sasa.
Every man for himself, not for us all.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Well, sorry, LGBTQ inakwanga a very sensitive topic to begin with, yeah.
Yeah, definitely.
Wow.
Yeah.
But mi naweza sema like una get iko opinionated, so my opinion about LGBTQ might be different from yours.
Yeah.
That is why tutadiffer. Una get, maybe it's okay with me, it's not okay with you, ama it's not okay with me, vice versa, una get.
So yeah.
But sasa the thing is, like, huyu ni mtu mwenye ako na liberty ya ku choose kitu anataka kuchoose, like usimjudge, achana tu na yeye afanye mambo yake, si hiyo ndio kitu anataka kufanya, like you're okay with that.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Hakuna mtu amekujudge ukitaka dem, una get. Mi hakuna mtu atanijudge nikitaka chali, una get.
Oh, yeah.
Sasa exactly kama hivyo ndio anaweza jiexpress, kama ana feel accepted kwa
Mm,
Mm-hmm.
society akiwa hivyo, then let them be.
Mm-hmm.
At the end of it all, mnataka a peaceful society, like tuko habit vizuri, tuko exist vizuri, una get.
mm. Definitely, definitely. Yeah, yeah.
Na hiyo inakujanga ukipatia msee space yake na opinion yake, una get.
But space yake, yeah.
You don't have to talk to them because haikubambi, una get.
Yeah,
Wewe mwenyewe haikubambi na hiyo kitu inakuboo sana,
yeah.
Uh-huh.
Mm.
si lazima muongeleshe, unaelewa?
But
Nakupata, nakupata, nakupata,
I'd like
Mlenge na
nakupata.
to hear your opinion as Liz, as a lady, because mi niko sure being a lesbian inakuwaga na less
I don't want to be quoted, manze. Stigma than being gay.
than being gay. Na niko sure high school niko sure mademu wengi, kwanza Liz, tuambie experience kamoja jo.
Yeah, which is true. Hey, sisi shule yetu hatukukuwa na hiyo.
Akiwa lele.
Ai, nilisomea
But
Hakuna dem ashai,
Catholic school. Ai,
ashai kuspank like lazy
hakuna.
Like madem sisi ati tulikuwa tunaoga pamoja sasa, like vitu kama hizo, like hata we used to bath together, unaona mtu hapo, yeah, like mko tu
man. Serious? Eh.
Okay, Liz,
wote hapo.
Like, yo.
Yes. Unaona kila kitu.
you haven't been in this situation where a lady is
Wow. I wish I was there.
Is a
hitting on you.
Haujaikatiwa na dem?
Well. Nishajikuta kwa hiyo situation vibaya sana.
So okay.
Ay, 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 ay.
So who was hitting on who? Liz ama
She was hitting on me.
Hitting on you.
So me, I had no idea actually. Like nilifikiria tu maybe ako friendly tu ka dem nini, because like tulikuwa tumejuana na yeye.
Mm.
So like ni friendship ilikuwa imeanza kuspark. So una get dem kumbe vile anakuja anakuja.
It's very sweet.
Wacha kwanza ni sips drink kwanza and celebrate.
So at what point did you know hii ni manifesto inauzwa?
We I remember one time.
Mm. Alikam tu out clean.
No, tumeenda date.
Mm-hmm.
Sasa amenipeleka out, ameniambia
Ah, so hii time yote wewe unajua si ni mabeste.
ah, mimi sina like tu ni mabeshte, una get. Akaniambia, "What are you doing on Friday?" Nikamwambia, "Friday niko busy, maybe Saturday." Akaniambia, "Okay. Saturday what time?" Nikamwambia, "Saturday niko free from the afternoon." Akaniambia, "Sawa."
Wow.
She booked me an Uber
Whoa.
mpaka
Na ujue.
Mpaka wapi?
nilipelekwa Fogo Gaucho, acha tuseme.
Well, that's what's up, man.
Aki please, hey, hey. Ni vile tuwezi mention names though, yeah. Alinipeleka Fogo.
Wow.
Tukaenda, tukakaa, tukakula.
Uh-huh.
So mi nikasikia.
Mm-hmm.
So eventually when we were leaving, I went and used the washroom. So nikiwa kwa washroom, amekam.
Ooh-wee.
So amekaa, amenipata hapo kwa kioo, ndio nanawa mkono, nimemaliza kuingia.
Anaona Liz tu anasema wewe.
Unajua, by then she came, she grabbed me and then
Ah,
Damn.
she started kissing me on the neck and then I'm like, "Yo, what are you doing, manze?"
okay.
Alikukiss connect.
Alinikiss connect, nikamuuliza, "Eh, manze, unadu?"
Wow. Au
Yeah.
Okay.
kiss back.
Nikamuuliza, "Manze, unadu?" Juu nilikuwa shocked juu sijai experience kitu kama before.
Wow.
Kitu kama hiyo.
Ndio akaniambia, "By the way, let me just come out clean.
Mm-hmm.
I'm bi." Aliniambia, "I'm bi, I'm bi.
Mbaya, yeah.
She's bi.
But I prefer ladies to men."
So
Woo-wee.
lakini hiyo ni anajaribu tu kuimake isikue,
Damn.
Isikae vibaya, but
but
Tebu ngoja, tebu ngoja, tebu ngoja, tebu ngoja.
nikaambia mimi nilimwambia we.
So maswali ni hiyo time anakuambia she's bi. Anakuambia stuff kama amekuhold ama
Alafu mazee juu Mayuru, unajua Mayuru kuna wale madem
Ah, sasa unajua nimeshtuka, so
eh?
unapatanga
Amekuhold yani ako like I'm bi.
anakataa lakini ana enjoy. Ati yaki we.
Alikuwa amekuhold. Amekuhold by the way kwa waist. You know I'm bi.
No, alikuwa amenihold mkono, kwa amenihold kwa. So venye alikaa alinitokea na nyuma.
Ah, huyo dem si aggressive. What?
Hiyo time sikuwa na dread, nilikuwa na dreads.
Oh wow, that's wow.
Sasa amenitokea na nyoa, amenipatia kakiss hapa na shangaa labda
Unashangarada.
Uko like, okay.
form. Niko like manze form.
Eh.
Ndio kidogo kidogo nikamwambia, zi mimi I am very straight. Very very straight.
Serious. Au kumwambia just leo.
Ah, easy ati leo tuna usiambie msee.
Leo tu.
Itakuwa siri yetu, usiambie msee. Azi.
So alafu
Sasa si by the way ilishaipata tu kwenda home pamoja. Tuliachana.
wacha.
By the way hata tujaiongea na yeye tena.
Ulipanda matatu?
Sasa si ningepanda tu matatu. Kwani mimi niko na pesa ya Uber
Bebe.
Mi by the Mawe Mugo,
nilikuja mpaka koma.
Eh.
has that happened to you?
As usual.
By the way, has a guy ever hit on you, by the way?
Oh, let me tell you something. Acha nikwambie kitu moja. Unajua ukiona jamaa anakatiwa, there are certain qualities that huyu jamaa anaonyesha.
Baby boy.
Like for example, by the way, unajua like for example, let me tell you, mimi husema mwanaume ni haga ndogo.
Lakini
Una get? The smaller the ass, the safer you are.
So lakini yeye unajiongelea.
Serious?
Wadau, hebu muangalie, ndio maana amezitoshea kwa hiyo stool.
Mwenyewe, manze. Anajiquote mwenyewe manze.
Serious?
He is quoting himself, yeah.
But then let me tell you, a man's gotta have a small ass.
Okay.
Because when you have a small ass, uko safe. Una get? Like unapata mwanaume ako na ass bigi, obviously.
Hadi kuliko dem manze.
Ma una get? Unatembea walai. Unapata mwanaume ana haga bigi akitembea na demu yake.
Lakini kama mtu wa mjengo, kama watu wa mjengo na venye wanakaanga, kuna mwenye alikama out akasema ashaikatiwa. Kwani ni nani mwingine haezi?
See, unajua, let me tell you, there's
Hebu tell us about your experience.
Bele mimi
something I was telling you. One thing, let me tell you, it is scientifically proven. Women, ukitaka kukatia dem lazima go through the ears. That's why nasemanga it's very easy for you to win a woman's heart through the ears. Ukimdanganya like, oh my God, baby, I like your nose and shit.
Definitely.
Unaget?
Yeah, men is through the
Men are visual creatures.
True.
So a man has to see something to be attracted to something. And that's why women spend so much on makeup
Exactly.
On their appearance and whatever.
and shit. Unaget? So a man has to see something to be attracted to something. And that's why I'm saying a man has to see something to be attracted to something. Number one, you gotta work on your body. Unaget? And then you make sure nakaa tu yani rugged, rugged. Unaget?
Unakaa tu shida.
But there is somebody, there is somebody who likes it rugged.
Yani
Manze, yeye bado kuna msee hiyo ni fetish yake manze.
hey,
Kwanza hivi unambamba vile uko.
ladies and gentlemen, Oti is forcing issues.
Manze, kila mtu ako na preference. Yeah, maybe they like it rugged, man.
So,
Alafu najua another thing pia ni pia ma nini unaenda, ma joints unaishia.
yeah.
Place unaishi exactly,
Ma joints unaishia.
By
Like for example,
yeah. You attract what
the way.
Tao kuna like clubs.
bar whatever.
You know I love clubs. Mi huenda club. Una get?
Yeah.
So kuna club tulienda na best yangu. So I was like, ai, unajua ile club yenye people are straight, kuna kale ka feeling.
Yep.
Fika pale hivyo une ass we spank like yo, una get?
Man, eh.
Serious, lakini hii club nimeingia, man. I'm like, okay, where are the ladies? Una get? Nikajua hapa ni kumoto mazee, una get?
Ni kumoto manze.
So unajua tulikuwa like three guys.
Ni kumoto manze.
Tuko like three guys, niko like, hey, watu wangu. Hey, hapa hivi si feel fiti. Una get? So one of our friends tuko na tu waiter na kama anasema ni aje, chukua hii.
Yeah. Uh-huh.
Buda. So huyu jamaa anatoa pombe, anatoa pombe, tuko like, okay, what the fuck is this?
Manze.
Una get? Tunauliza waiter ni aje, hii pombe inatoka wapi? Kwa ule jamaa. Ii. Mimi nikaambia best zangu ni aje, wewe tutokeni hapa.
Yaani wewe ndio umebaiwa.
Ulikataa pombe ya free. Ai, yani
Serious.
Umebaiwa.
Best
ningekunywa vibaya sana.
Unajua nilikuwa naona video ya TikToker fulani, dem anaitwa sijui Rispanjeri.
yangu anaambia
Ka video ameimake, wewe ni dem, kuna chali yako kwa klabu. Alafu unaona kasponyo amekupiga kajicho.
Manze.
Unadhani ni wewe dem.
Kumbe anapigia chali yako.
Alafu anakuambia
Anawinkia chali yako hata
manze,
Alafu unapata chali yako anachoma.
ba
Ah, dem yako anachoma. Dem yako anakwambia, babe, kula huyo sponyo do.
Yeah. Yeah, si ndio, we stand on business.
But
Ukula do.
Nakwambia si eventually najua ni wangu.
yeah.
Sasa si tuna agree.
So as I was saying, the question was like, mi nishai kuwa hit on Z. Me, I always try to make sure that I'm so manly.
Okay.
Una get?
But there is someone who likes it that manly.
Rugged.
That's yeah. Au unajua mahomo?
But I'll tell you my story. And before I tell you my story, ndawaambia story ya best yangu.
Eh.
Uko sure si wewe?
Venye sasa naanzia na best yangu alafu yangu. Sasa my friend, tulikuwa chuo MMU. So amepanda mati za Rongai pale. Amekaa nyuma, kuna chali ako mbele. So huyu chali anaangalia nyuma, ana smile.
Amemspot, alikuwa amemspot.
Ana smile. So best yangu pia ana smile.
Ana smile.
Tena huyu chali anaangalia nyuma ana smile.
Ala?
Talk to me,
Tena best yangu ana smile.
Ana smile.
I'll talk back.
Si kumbe hivyo ndio alipiana na. Kumbe manzee, Sasa hapo ndio sasa agenda ikaanza ku, yeah man, similar to my story, but yangu haiku happen kwa mat.
Mambo ikachemka.
Yako ile hapo wapi?
Mi kwanza nataka kujua yako.
Ah, yangu manzee,
Yeah.
Were you right on?
manzee wa. By the way, mimi husema sijui kama dem mnakuanga na hii.
He liked what he saw.
Unajua kunaweza kuwa na msichana kukatia, kuna sijui nasemaje.
Walai.
As in, kuna venye unaweza kuutaki mtu, lakini ukiletea watu wawili wakukatie,
Eh.
Ukileta unasema huyo tu ndio at least.
unaweza choose.
Huyu hapo afadhali.
Sasa ule wangu mtu wangu Mkamba, alafu
Eh. Ooh.
Kumbe tunakuwa generous.
kichwa safi,
Eh.
Wala.
alafu anang'oa buda.
Eh.
Habari yako Glifo?
Mtu wangu manze.
Unaendeleaje?
So niko doing my errands hapo, doing sales, tulikuwa tunatengeneza masandals fulani pale.
Naelewa Mutiso.
Mhm.
Yeah man. So niko pale napiga shughuli yangu, alafu coincidentally ama accidentally ama unfortunately, hiyo siku nilikuwa nimevaa shorts.
Mhm. Coincidental. Accidental. Unfortunate.
Oh.
Ooh.
So manze, alafu kuembe, unajua zoezi nilikuwa naenda.
Legs. Eh, manze.
Eh, eh.
So mi nimebeba bana, nimebeba masandals hapo manze.
Zigwembeko, umekula sembe. Bado unapiga malap za activation, sasa mguu imeunga mbaya.
Si kuna jamaa amenisimamisha.
Umesimamisha.
Amekusimamisha.
Ah, niaje mlo?
Ooh.
Ah, mimi nikamwambia niko poa brother.
Mhm.
Ah, man, akaniambia sasa, how much are you selling these sandals?
Niko piti piti.
Ah, nikamwambia hata, they are not expensive, affordable, 350.
Mhm. Mhm. 350.
350. Ah, akaniambia, that's good
Uh-huh.
Lipipiti.
business.
Yeah.
Mhm.
I apply my trade in South Sudan.
Uh-huh.
I export vitu huko, alafu pia na import, and I'm interested in this big businesses.
I import this business.
Business.
Unajua hii biashara yenu ningependa kuibuy, and advertise it in South Sudan.
Uh-huh. Damn, man. Oh my God.
Hey, mi sasa najua man, I've bagged a big deal, man.
Una network sasa.
Whoa.
Networking.
So kumbe hapo sasa alikuwa hapo sasa ndio ilikuwa ni lugha nimpe na
Kumbe the namba.
Si alikuwa anakuingiza box sasa, ama businessman, man.
sasa bas sasa I've already given him my number hapo.
Woo, man.
Nimejua man, nikirudi base mtu wangu,
Umeback the deal.
Nikukafunga.
maboys watajua mtu wangu.
Utatii.
Ewe. So after nishampea namba hivi, sasa ndio akaanza the real manifesto sasa.
Yeah. Damn.
Yaani ile kama Ruto venye alikuwa anasema mama mboga tutawa
Yaani unajaribu kusema hiyo story ya biashara ilikuwa foreplay.
bas manze sasa the real manze
Manze, si ilikuwa anaingizwa box sasa. Kwani si hivyo ndio pia watu ingizwa box. Kwani chali akikuja kati approach inakuanga nini?
Oh, mi huenda tu straight to the point.
ni mambwembwe.
Sasa ndio maana una mtu.
Manze, by the way, he's single.
Eh. Oh my God.
So manze, after nimempea tu namba hivi, hey, asikia akimlada, hey, hizo mamguu aki wewe,
Eh. Mm.
Nilikuona nikakutamani.
aki wewe,
Eh.
Uko na miguu pit.
hey, kama mguu zinakaa hivyo na sasa huko ndani wewe.
Aki na sasa
Hey, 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 hey.
Eh.
Sasa at that point I'm in a state of confusion.
Eh. Do you know jamaa akiongea
you're in limbo, uko in limbo.
Nashangaa tumetoka South Sudan hadi hapa.
Hadi kwa miguu tena.
Hey, hey, nikawa hey,
na ameona mguu zako?
Si alikuwa amevaa shorts hiyo siku.
ameniambia
Oh, by the way, umevaa short.
akimlanda pale wewe. Hey, nikamwambia huyu jamaa mtu wangu, we tutabo.
Bonga.
Tutabonga.
Usiku nikifika tu mtaani hivi napata text, buda ni aje?
Eh, I like your hug.
Si kuna hii club fulani.
Naweza tamani kuona hizo miguu zako manze.
Buda ngori. Yeah, so akaniambia kuna hii club fulani man.
Eh.
Pata hapo nikubaie 1 2 3.
Uh-huh.
And being as mi napendanga kulearn the genesis of certain things. So nilikuwa nataka kumbrush off, lakini pia nataka kujua huyu jamaa kulianzaje.
Wow. Kulianzaje?
So nile naambia wewe buda acha ujinga, lakini naambia hey, buda ulianzaje jo?
Kulianzaje?
So ndiye akaniambia alikuwa ameenda kwa best yake siku fulani.
Mm. Mhm.
Ile tu ile ulikuwa umeenda base, usiku imefika, hakuna magari, ukakumbuka kuna best yako anaishi base fulani.
Uh-huh.
You called him and he offered to help you out. So wakilala hivi usiku wa manane, yani ilianza usiku,
Woo, my man. Eh, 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 eh.
What? Are you serious?
usiku wa manane. So he felt some touch on the legs.
Mm.
Kuangalia his friend, best yake
Ala.
God.
akamwambiaje, buda jo, si uniokole tu le
Mm. Leo tu. Na sitaambia mtu.
na sitaambia mtu.
Wait, wait.
Hey!
Hii ni shit unatuambia kweli ama ni kitu una imagine?
Ai, wewe unasema nini wewe?
Ni kweli, by the way. Oti hajui kudanganya.
Eh?
Mm.
Si uniokole tu leo.
Live.
Alafu and that's how he says
You got pregnant.
That's how.
that mambo hivyo ndio mambo yake ilianza. Hivyo ndio by the way aliingia kwa hiyo nini na wale watu wako na
So kukaendaje? Ulifanya vile mademu fanya? Ulimblock
mi ni mtu, but then guys, I'm going back to school and nitakuwa nasoma psychology.
Really stand on business.
Ala.
Oh, congratulations.
Exactly.
Oh,
Yeah, mi kuwa passionate. I'm always passionate about such stuff.
Unataka kupima wanawake.
Nataka kupima wanaume, wanawake.
Nataka kugauge.
Yeah. So huyu jamaa by the way akaacha kunitext, but after some time akani sent me a text telling me, "You know what, next week we've booked a flight to Malaysia."
I love you. Eh. We, yaani huyu jamaa anataka kupiga kwiki
What?
Eh?
Malaysia.
Hata kuongea mingi, we've booked a flight.
Manze, simu tu inaenda kupewa namba Malaysia, man, nimepanda ndege.
We've booked a flight to Malaysia.
We.
Think of it.
Eh.
Yeah, so and I come so hapo ndio sasa inanipeleka kwa hii case.
Think about it.
By the LGBTQ, I guess that they have a lot of sponsorship chini ya maji.
But I think niko na hao watu kwanza wanakwanga na form mbaya.
Yeah.
Wako na do, wako na form.
Walai.
Ushaichill na wao? Huwezi boeka, like they're really nice people ukiget kuchill na wao, but sasa yeah, vizuri wewe wanakwanga na form mbaya.
Walai jo.
Unasikia kaa wako importer na nini na nini
That's what's up, man.
Malaysia.
Malaysia. Hao watu wanakwanga na form mbaya.
Let me. Oh, walai. So, are you going to give your ass because of phone?
And over they are sponsored by a lot of NGOs.
See, but there's something I was trying to say, you guys.
Wanakwanga na
Yeah.
Eh? Mi naona history ya oh, you gotta drink the feeling to have the feeling.
You taste the feeling.
Mi nasema history ya LGBTQ.
Guava coca.
Ha? Umesema?
History ya LGBTQ.
Oh wow, poraro porero.
Walai.
Yeah, man.
LGBTQ.
Uh-huh.
Kuna, okay, kulikuwa na, okay, like nakumbuka Russia ili come out clean.
Mm-hmm.
Ikasema like, yo, I don't tolerate this shit.
Si hatudai shit.
Mm-hmm.
Uganda, our brothers, Museveni, Musaba, asema no, we are Africans.
Mm. Mm. Museveni. Mm.
Tulikataa
He
Don't do this.
shit.
said the only time he'll accept, he'll make same-sex marriage, legal is when he sends he as in
Legal. It's when they will have a child.
yeah, you gay people in prison.
Piganeni kuni.
The time you guys will get pregnant.
You get pregnant now, hiyo nitakubalisha.
Yeah, exactly.
Well, that's what's up, man.
Walai, Museveni.
So Saudi Arabia wakasema, ah, that is halal.
That is halal.
Unaget? So I think historia.
And immediately he said that there were donations that Uganda was getting from the UK, the USA. They were immediately revoked.
Zikakuwa revoked.
Immediately.
Yeah.
But ndio unajua kuna hiyo aspect ya revocation.
Mm.
But kuna another aspect ya okay, I write articles.
Yeah. Uh-huh.
Kuna article fulani inaitwa Eurocentrism. Unaget? Now Eurocentrism is looking at the world through a Eurocentric view.
Mm-hmm. Yep. Uh-huh.
Unaget?
Mm-hmm.
As in the European man, the Caucasian, the white man, yeye
Mm.
anataka dunia ikuwe defined na yeye.
All right.
Unaget?
Uh-huh.
Like unapata LGBTQ from an ideological perspective ilikuwa ni ile kitu nasikia inaitangwa cultural imperialism.
Mm-hmm. Mm.
Unaget?
Mm.
As in kuna wale watu wanataka kudefine culture yenyu because of money.
Mm. Mm. Mm.
Unaget?
Mm.
So from a cultural, from a ideological and cultural perspective, I'm really against LGBTQ.
But. Mm. Yep.
Unaget?
Mm-hmm.
Cause si tuko na culture yetu.
That's your opinion.
Mm.
Well, that's my opinion. Si tuko na culture yetu.
Mm.
Unaget? I don't understand why.
Mm. Mm.
For example, I don't understand why mimi nakuja mimi kwangu I shit in the sitting room.
Mm. Mm. Mm.
Unaget?
Mm. Mm.
Alafu I come to you napata nyinyi mu shit kwa choo.
Okay.
And then I come like, yo, me I shit in the sitting room, you guys should shit in the
Umefika sasa,
Mm.
sitting room.
manzi.
And if you don't shit in the sitting room, stop pay donations.
Mm. Mm.
That's what's up.
Unaget? So unajua from an ideological and cultural perspective, I think it was very, and I believe that's why Russia ilikataa.
So mm.
Because unajua Russia from World War, not war, during the Cold War, imekuwa ideological opponent of the West.
Mm. Okay, yeah.
Unaget? So wako like, yo, this is our shit, that's your shit.
No, they do shit their own way, manzi, wanataka.
Mm, mm.
China ilikata hiyo shit.
Definitely. But they
Unaget? On the basis of hii si culture yetu.
But
Unaget?
but I have a question to ask. You have a child. The moment They are born, realize he has both,
Bisexual.
yeah, both
Both organs.
Ni
organs.
Uh-huh.
hermaphrodite.
I'm not sure if that's bisexual, but
Wanaitwa hermaphrodite.
No, si bisexual.
bisexual is somebody who is attracted to both genders.
Bisexual mwenye to both genders.
Huyo, for lack of a better word, watu mtaani wanasemaga, "Hey, buda, semenya buda," for lack of a better word.
Semenya.
So he has both sexes. So will you judge this guy? This when ni mama ya huyo.
Both sexes, both sexual organs ama both.
Both sexual organs.
Both sexual organs, like umepata mtoi.
Huyo anaitwa hermaphrodite.
Exactly.
Yeah. Uh-huh.
So are you judging this guy?
No, we wasn't judge some things like kama hiyo, you can't judge that child cause hata ajui ni nini inaendelea in the first place.
Juu obviously they'll have hormonal imbalance.
But hormonal imbalance.
Saa zingine ana feel she's a lady, she's a man.
But as they grow up, you anakujanga anaanza kujiidentify, unapata ana lean more on this character than the other. Unapata maybe anakuwa feminine sana ama anakuwa masculine, so ana taking one trait, like hawezi kuwa na zote at once.
Now the problem is that the doctors tell you inaweza fika 18, maybe you know yourself better, you've identified yourself as a lady, so manhood imekatwa.
So but so you want ushaji-identify.
But kidogo kidogo usiku wa manane hapo wezi wamekuibia, nduru ukipiga ikitoki kama ya mwanamke,
Haitoki mwanamke.
Atio.
unagundua kumbe wewe ni mwanaume na ni nini nishakatwa.
We, bro, ni nini?
So hizo vitu doctors tell you ukifika at least maybe 27 huko, but mtu kama huyo, can you judge him being a
Yeah, true. But sasa how does it work? 'Cause najiuliza sasa.
Being a what?
hermaphrodite?
See, unajua the human person anakuanga na categories mob. Kuna you the biological person. Hiyo ni natural. Kuna you the social person.
Yeah.
Alafu kuna you the mental person.
Yo.
Una get?
That's philosopher Mawehuru.
Alafu kuna you the intellectual person. Una get? Like for example, kuna huyu jamaa anaitwa Sigmund Freud. Sijui kama unajua Freud.
Really?
He's a good friend of mine.
Let's assume we know him.
Let's just assume manze.
Wala, yeah. So Sigmund Freud alikujanga na the id, the ego and the super ego. Mshaisoma hiyo stuff?
Uh-huh.
So according to him, the id is the biological person.
Not really. Mm.
Zinatoka desires, as in instinctive desires.
Mm-hmm.
Unaget?
Mm.
Na hiyo inakuwaga ina seek pleasure.
Mm.
Unaget? Now the ego ndo inakupatianga the means of how you can seek pleasure.
Mm-hmm.
Okay.
Unaget? Super ego inakuanga the regulating mechanism. Inakuambia like, ni kama for example, if I want to, nataka simu, that's the id.
Okay. Okay.
How will I get the phone? Niko na ways mbili. Ya kwanza naweza kuibia, that's the ego. Ya pili naweza kununua, that's the ego.
Naweza buy, yeah.
So the super ego itakuambia ukiiba utauliwa. Unaona? So super ego inakuanga regulating mechanism.
Mm.
So unajua homosexuality number one, unaweza pata for example homosexuality ama lesbian, unaget?
Mm.
Naturally you are supposed to be attracted to the opposite sex.
Yeah.
Yeah.
Lakini unapata sasa wewe uko attracted to your same sex. Unaget? Na kwanga sasa the regulating mechanism of the individual, that is the super ego,
Yeah.
Yeah.
Mm.
imekuwa permissive.
Okay.
Unaget? So unakumbuka
Mm.
Imekuwa lao, uh-huh.
ukiwa mtoi, kuna vile wewe ni dem, kuna vile ulikuwa unakaa mamako anakuambia kaka
Mm. Mm.
Kama kamsichana, eh.
msichana.
Yeah.
Unaget?
Mm.
Unajua eventually unajua sasa mamako wewe ni dem lakini wewe
Yeah.
Mm.
ujui mentally, ujui kama ni dem ama ni chali.
Mm. Yeah.
Umekaa umevaa ka dress lakini ume.
So yeah, there is that point of view.
So when your mom tells you kaa kama msichana, that is the super ego. Ina regulate your mental inclination towards that of a female.
Yeah. Mm. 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 So in short, Mawe Huru.
Unaget? So in short unapata like hizi vitu unapatanga like mtu ni homosexual ama mtu ni lesbian, unapatanga hiyo regulating mechanism ilipermit hiyo behavior yake ya kutaka kuwa inclined more towards something that is very unnatural.
Mm. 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 Mm.
Sijui kama unaget?
Yeah, nakuelewa.
We get you. So your last word on that topic. How would you wind up?
No, not before you wind up, uliona still on the LGBTQ, yeah, kulikuwa na hadi ilikuwa proposal ama something like that, the Catholic walikuwa na an opinion about that, like walikuwa wa allow same sex marriages, like you see the way you normally have church wedding, like husband and wife, so inakuwa like hiyo.
Mm. Yep. Mm. Yeah. Actually, what? Eh, yeah. Actually, the Pope said, told the priests, to bless same-sex marriages.
The sex union, yeah.
But priests from Africa walikataa.
Wakakataa, wakasema hatutaki hiyo maneno.
So ndio nilikuwa nakwambia, hii topic nianza na ile story ya cultural imperialism.
Eh.
Unaget, na nikakuja na ile analogy ya I shit in my sitting room, you shit in your toilet.
And
Lakini because I have money, nakuja nakwambia, me because I shit in the sitting room, you gotta shit in the sitting room.
Yeah, because that's what's happening.
Unaget?
Because we had the privilege of hosting a priest in this very room, this very studio.
Hiyo ni cultural imperialism.
Father Big Up, he was telling us, was it Germany?
Which father?
Father, ndio nimekutext hapo, hebu angalia camera, hatutaki kumtaja.
Oh wow. Mtangalia.
Yeah, big up. So he was telling us priests who are preaching against same-sex marriages in Germany na I guess France, actually walikuwa wanafungwa. Alafu there was a factor of the governments cutting off donations and stuff to the church.
Yeah.
So that's why I feel the Pope resulted to such decision. So yeah.
But I think, okay, I'm very sorry by the way. But mi nafikiri like unajua the church inafaa ikuwe na the moral high ground. Unaget? At the end of the day kunafaa kuwe na some sort of moral stand
Obviously.
Yeah.
regardless of any form of consequence. Unaget? So ukiona the church imekuwa compromised, inamaanisha yani au pia wamekuwa beholden to hizi stories
Mm.
Exactly.
za dough and shit.
Yeah, please, exactly.
Yeah.
Unaget?
Money, money, money.
Which is a very bad thing because at the end of the day kuna vile kuna truth. Unaget? The truth is unajua one thing I know ni LGBTQ itafika mahali itakuwa unfashionable when population itaanza kureduce.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaget? Ikuwa like ala, tuone wajukuu.
Hey, population is reduced. Watu wanapenda hii kitu sana.
Tuone wajukuu. Unaget?
So yeah, but that's what's up.
Haiwezi reduce.
That's how it is.
Like
Unless mawe huru, you can just touch it and then
as in mimi na tuko fiti, but I think hii story yote ya LGBTQ imekuwa ni cultural imperialism.
iko fiti. Yeah. So tumebonga kuhusu LGBTQ now.
Mm, true.
We want to talk about
Sahi ni LGBTQ plus.
oh, plus.
Eh, kuna plus hapo.
Plus plus sijui nini. Tell man.
Okay.
LGBTQ
Kuna historia
Plus.
plus.
imekuwa fucked up by the way.
But so right now we want to talk about opposite sex relationship. But there was a guy by the name Evans Kiplagat did a tweet, tagged the DCI, told them that he had a girlfriend, paid school fees for her, did everything, aliuza shamba, man. After all that, the lady disrespected him, broke up with him. I tagged the DCI akamwambia, "I'll do something bad to this lady."
What? Aliweka Twitter. X, aliweka X.
Yeah. Ex.
What?
Actually, and he actually did something.
Anaitwa nani?
Evans Kiplagat, I guess.
Mhm.
Yeah.
Akaua huyo dem.
Akaua dem and then he went all the way to Thika,
Wow, that's gruesome.
Are you serious?
akatafuta mti fulani pale, akafanya ile kitendo Judas alifanya,
Mhm.
Gani hiyo? Kubetray Yesu.
akajinyonga.
Akajinyonga. See, but are we really sure Judas alijinyonga?
Exactly. Okay, it's in the Bible.
Umesema Evans Lagat ama nani?
I guess Kiplagat.
Okay, Lagat.
So ulikuwa unasema nini kwa hiyo story?
Search Evans DCI. Evans DCI killer. Unajua uzuri ya Google, ukisearch kitu yoyote inaletanga tu kenye unataka.
Mm.
By the way, jo mtu wangu. So okay, so what was your opinion on that?
My opinion on that is wanaume please.
Usisomeshe mtoto wenyewe.
But unajua in the first no one forced you kunisomesha. You did it juu ulikuwa unataka.
Yeah, okay.
It doesn't mean that inakuwa obligated tena kwako like ati,
Exactly. Yeah, but there are two things here.
Zi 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 zi.
I guess the man is wrong and the lady is also wrong.
but everyone, yeah.
The lady is wrong in this sense.
Kama alikuwa anajuana future na msee ange hapo.
If you don't love this guy, release him, man.
Okay, mi naweza, okay, so this.
The man, this lady is not your wife. Why are you spending that much on her? He's not your wife. I can only spend money, much money, to somebody who I call my wife.
So
Kama wewe si dem nakatia, kuna base hapa kwa Kase anauza mtura 30 bob, 70 bob,
hivyo. Mutura ya 10 bob.
Mm.
yogurt 80, nduthi 150,
Uh-huh.
Hapo kwa ndio naishi hapo.
Mm.
maybe okoa jahazi hapo 50,
Mbaye miwa ya mbao. Mm.
Sambaza hiyo kwanza unasema.
tunamalizia hapo.
Mm. Hapo.
Hata is mambo ya eh?
Akisema see, let me tell you, unajua mademu anakuwa na convincing power.
Mm.
Anakupea kale ka romantic voice. Anakushikashika kifua, anakwambia, "Babe, babe, nilikuwa
But una get.
Yeah.
nataka kuongeza masomo, unaonaje?"
Mi hata
Yeah, but you're paying for me.
Hiyo time unajua sasa hizo buda unashikwa tu ndevu.
eh.
Unasema unataka kusoma mpaka wapi? Una get?
Mi nitakuwa nakwambia tu ngori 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 eh.
Ndevu jo wala wanawake wana powers. Mi wanawake vile wamenifanyia wewe.
Liz, Liz, please, speak as a lady.
Sa for example, dem kama Liz.
But yeah.
For example, dem kama Liz.
Speak as a lady.
Uh-huh.
Liz, by the way, ni cute. Una get?
Thank you.
So imagine Liz anakuangalia mtu wangu.
Mm, mm.
Una get? Anatoa kale ka, unajua there's a voice women use when they want a man to do something.
The convincing voice.
Una get?
But then Liz, hivi ndio wanaume wanaanzanga
Kwanza
Yeah, nasikia,
wanakaa cute. Unasikia kuna ile ngoma ya Meji inasemanga ilianza
Nika selfie.
na ka selfie alafu tunakuona mahuru lakini ni sawa
Acha jaribu, acha jaribu. Acha jaribu.
Ah, sio gay.
Naweza jaribu.
Sio gay.
Okay,
Anaweza jaribu.
But I see, but I was saying there's a way women talk to you.
Shoot your shot. Uh-huh.
Akiwa umeniandika. Ladies and gentlemen, nimeanikwa.
Niko. But amesema ako single, so hakuna ubaya hapo, si ndio?
mm,
Yeah.
So look at the logic. So as I was saying, by the way, unapata like Liz is very cute. Una get?
mm.
Let me emphasize. So unapata
Hope you won't say for lack of a better word.
For lack of a better word.
ama for lack of a better word. Liz is beautiful. Una get? So unapata yani kuna vile madem wao kuanga na ka convincing voice.
Yeah.
Alafu unapata dem umekaa naye for some time, ashajua like in your good mood una behave aje.
Anajua the buttons to press.
Eh, una get?
Yeah.
So like, do you remember there's a time I told you there's a chick alikuwa anataka nitumie do? You remember? And then ukaniambia ni proof.
Yeah.
You remember?
Mm, mm, mm,
Nikakutolea proof. Wewe ukaona uko like, "Wow, this thing is real."
mm, mm,
Una get the logic? So there's a way women, when they want something from you, there's a way they behave.
mm-hmm.
Una get? Like for example, kama unampigianga simu ashikangi. When she wants something that day atashika na yeye ndiye ana initiate convo. Unapata yeye ndiye anachangia topics. "Hey, umeona BBI?" Uko like, "What the fuck?
But
BBI. Umeona Azimio?" Like, "Oh, Azimio."
that's true. Mm.
Hadi dem anakwambia, "Manini chapo?"
Yeah, actually, yeah.
Uko like, "What?"
Actually, I've been in that situation where,
Alafu hapo ndo alafu unajua sasa wewe uko like, "Hey, udem, by the way, we have so much in common."
yeah, exactly.
Manze, anakwanga amekupiga research, anajua what to say.
Una get? Sasa kidogo unaanza kulower your guard. Unaanza kulower your guard.
Eh, yani kidogo
Ashajua unapenda mani.
Umelegeza kamba sasa.
mfuko sasa.
Alafu unajua sasa inatoka yani she's softening you for a punch.
She's layering up.
Anakusoften.
Mm, mm,
Ushakuwa soft. Alafu anakwambia, "Nilikuwa nataka kusukumia thao 10." Hey, unajua sasa huwezi sema no cause ashagonga Man U.
Hata huwezi sema no.
Ashagonga story ya Azimio.
Ashaingia Azimio, ameingia BBI.
Ashakwambia Raila anapata EAU anapata.
Amea shaanza kukwambia story ya Putin.
Unajua?
Yeah.
For example, kama Oti Mjaka, Oti akisikia Raila anapata AU. Oti yako like, "Hey."
Man. Manze.
But
Unajua?
Like,
that's true. But the ladies with the money, but not all.
So udem anakwambia
But I've been in that situation whereby unabonga na dem, she's got no interest.
into a convincing power.
Maybe umempigia unasikia aki niko busy, I'm not in a position to talk right now. Alafu kuna siku nilifanya ujanja nikamwambia, "Okay, you are busy, haina shida." Nikamwambia sasa ile do nitakuwekea wapi?
Alijibu instantly.
Hata nimetoka kwa kelele, nimetoka nilikuwa na do. Ati unasema hata kata nikupigie wewe. Eh?
Ati kata nikupigie.
So kata nikupigie. Eh? So
nilikuwa nataka
All of a sudden ameacha kwa busy.
but I meant to understand, God made women for a soft life. But again, sasa wanawake kidogo pia wengi wana
Wanaanza kuoverdo.
Well, Liz, what's your take, man? What's your take?
overdoing.
Me my take.
Ladies, please. Eh?
You want to educate me?
Eh.
Zizi, Zizi, what's your take?
Nisomeshe, mi nitasoma vibaya sana. Lakini that
Does
does not mean I'm obligated. Hey, guy, kizungu imepotea. Acha nikunywe Coke.
Unaweza ongeza na Kikamba. It does not mean I'm obligated to you.
That doesn't mean that I'm obligated to you. Anyway, it doesn't mean that I am obligated to you.
Unaona?
Unaelewa? Like, siku, oh shit.
You don't owe me shit.
I don't owe you shit. You did it.
Mm.
Out of goodwill.
Hata sikushikia gun nikakwambia ufanye hivyo, yet you did it on your own.
Mhm. Mhm. Mhm.
So naelewa, yes, you have your own expectations, but pia utanielewa mimi pia, mimi najua mi ni mtu mzima, I know what I want as well, which is not bad.
Mhm. Mhm.
But sasa ikifika situation pia kama dem, usiwaste huyo msee time pia, usiache I invest na wewe na unajua kwa kuna mambo mnapelekana.
Mhm. Mm. Hakuna shit.
Exactly. So pia kama dem, don't like allow yourself ama usimwastie tu time.
Mhm. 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 Mhm.
But a question, Liz, you have a loving boyfriend, man, your dream man.
Mhm.
He's giving you everything.
Acha ni manifest.
Mhm.
Maybe apart from maybe
Apart from Mawe Huru.
apart from pesa kidogo ndio wasiwasi.
Finances ndio shida.
Lakini dream man.
Kila kitu ingine like manze ni mpoa, lakini hapo kwa financial stability ndio ngori.
And then sasa kuna rafiki pale, pesa ako nayo pale, maybe umpendi.
Pesa wataras.
So what are you doing in this situation? Because I'm meant to understand. I watch a program by the name Comrades Flavors, Flowers to Steve-O, Big Man Steve-O.
Yeah. Oh. I'm like, basi wenye wanabeba.
I'm meant to understand dem akikupenda ndio atakukwamilia, lakini pia dem si mjinga. Sasa pia huyu mtu wa pesa anawekwa katika zone ambayo si friend zone, si boyfriend zone, yani ieleweki.
Ako zone na si relation, ako tu.
Your man has got the vibe, love, he loves you well, but
Oh.
He's not financially stable.
mfuko, yeah man.
Mm. Ana kakitu.
The other guy, man, he's got everything you need in your pockets.
Mm.
So unajua sasa, hey, hiyo ndio inafikanga point unaanzanga kujiconfuse kama dem.
So,
Wow.
True.
Nakupata, nakupata.
Inafikanga point unaanza kujiconfuse kama unaanza kujishutia shutia hapo.
Mhm.
Sasa mi what I can say, okay, nani
Mhm.
No, not what you can
atakubali kuteseka?
Oh.
say. We want you to tell us what's kwa ground, kwa ground.
Kwa ground vile kuko, sijai kwa in that situation, but mi ningekuwa hapo, mbona niteseke? Lakini tunaweza build love na mwingine.
Mm. Sasa ndo kuna these guys, my legendary.
Sauti Sol ama
Sasa waliulizanga heri ulie kwenye
The song. Range Rover,
hey, Range Rover, I wanna boda
ama ucheke kwenye wewe unataka
boda boda.
boda.
sasa wewe utafanya gani?
Ay, mi acha nilie kwa Range manze.
So this guy mwenye wa lavish lavish mushish mushi utamsari.
Tamhurumia tu manze, lakini
Wacha.
Serious.
sasa nitadu.
But you love this guy like mad.
But I love him bad bad bad.
Mm. But ana shit.
But ana shit.
So utadu nini?
Okay, na hiyo situation mi niko na kakitu ama si wote tunateseka tu hivyo?
Mm. Mwanamke unajua huwezi hesabu pesa yake hata akiwa nayo
Yeah, okay. You in bad times.
Ah. We in bad times, both of us.
bado uko tu shit. Mhm.
Ni msee ako na potential kweli, like akona hiyo zeal, akona the zeal.
Definitely, we are talking about, yeah, he's got the zeal.
Naweza patia ule mwingine ataka bench, but wewe unaweza tu mpatia
Mhm.
Yeah.
grace period nione tu venye.
Okay, he's got the zeal, he's got, but remember, these are bad times. Landlord, umesikia ako pale kwa mlango, na kidogo kidogo ukisikia ile sauti ya padlock, si ile ya try zako, ni Solex.
Sasa ni mimi nianze kuchukua pesa ya chama nilipe rent. Manze.
Ukienda sleepover kwake, landlord analeta ngori.
Eh?
What?
So, as in,
Kamau.
Manze hadi landlord anakwambia kujalipwa rent.
unafanyaje? Bana.
Mm.
What?
Sasa mlikuwa kwa the moon.
Hiyo now that is bad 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 bad.
Serious.
Hiyo nani bad manze.
See, but you love the guy. He gives you the shoes.
Will I eat love? Will you eat love?
Yani, see, let me tell you.
But love is sweet.
Will you eat love? Mtu yeye atakula love?
Mm?
Saizo hamna mtoi.
Akikuja atakula love.
Sasa hamna mtu. Asi atang'ang'ana.
Na si ang'ang'ani sahi.
Wanaitwaje? The guys who sang with Sauti Sol.
Magani hao?
Ama boy wawili hao.
Magani hao? Amos and Josh.
Amos and Josh.
Nerea.
Usitoe mimba yangu we.
Ulikuwa swali eh, so. Oh, watu wamedu.
They said mtoto.
What did they say?
Mungu akileta mtoto analeta na sahani yake.
Yeah, you got the point.
Hiyo ngoma.
Usidanganywe, usijaribu kudanganywa.
Lakini kuna kitu mimi husema, Mungu akileta mtoto, humleta na sahani yake.
Usijaribu wewe ndio unatafuta hiyo sahani.
Lakini hiyo sahani iko empty.
So wewe ndio waijazilia.
Sasa sahani lazima muweke chakula. Sahani iko lakini atakula hewa.
Iko empty. Haina
Okay.
Lazima umeka.
shit.
So Liz,
So eri wewe ucheke kwa Range Rover.
Range Rover.
Mimi ndacheka tu kwa range. Tukikasirika tukigo, nilie kwa range manze.
Eri ulie kwa Range Rover. Serious.
Tukiwa na argument tunaenda Johannesburg, tunaenda kusolve ngori huko manze.
See, but mimi ni Mawe Huru, I do poetry. There's a poet.
Na tuko kwa bedsitter hapo tunaanza kuambiana sijui watu.
Kuna poetry fulani. I read it kitambo sana.
Kwa bedsitter jo, huwezi sema ati let me go to my room.
Ati let me go to my room. Unakaa kwa kitanda na unapinduka hiyo side nyingine unamwonyesha mgongo tumejaa.
Acha niende kwa kona yangu. Yeah. So my Uhuru, you.
Unamwambia, let me go to my section.
Acha nikwambie kitu moja. There's a poem ilikuwa inasema "He promised me heaven."
Mhm. Yep, yeah.
It's a woman who's saying, "I met this guy who promised me heaven."
Yep.
Heaven.
Huyu jamaa alikuwa na do. This guy had so much wealth and shit. But huyu jamaa alikuwa na anger problems. So huyu jamaa ako na pesa, ako na do, but ako na anger problems.
Hiyo nayo inakuwa ngori.
Anapatia dem maisha huyu dem anataka. But this guy akikasirika anapiga huyu dem mbaya.
Kwa punching bag.
Una get?
Lakini hapo kwa kumpiga, tafadhali, elaborate because I'm meant to understand
So huyu dem anasema anampiga.
Wewe si ni kupigwa tu.
pande yetu ya Kisumu, ukisikia Mjaluo amepiga mwanamke ameingia ICU, si kupiga ya mangumi, ni ile unapigwa
Bibi ana discipline.
Na mapenzi.
na check.
Oti, da.
Please, can you behave?
Omera, naslapiwa na do.
Please, can you let's go and make up in Dubai. So hii kupigwa ni gani?
Let's go.
Hii
Booking the next
Alikuwa anapiga physical.
kupigwa
flight.
Anapiga physical. So alikuwa very violent and shit.
GBV.
So alikuwa very violent and shit. But this guy had so much money. The title of the poem ni "He Promised Me Heaven."
Yeah.
So udem anakuja anapigwa, anadedi.
Yeah, yes.
The one thing this guy does, anambuy a golden casket.
Ya nini sasa? Kwani atakula gold akiwa kwa kaburi?
Golden coffin. Unacheki? So dem anamaliza poem akisema ati "This guy promised me heaven. Enyewe naona ile heaven alini promise."
Ndio hiyo, umezikwa na gold.
Unaget? Amenizika na golden coffin. Unacheki? So I think the whole idea behind the poem ilikuwa like, as in as much as ndio money is there for provision and shit, kuna certain aspects that define life.
Yeah. There's more to that.
Unaget? There's more to life than just money.
Than money. Yeah.
But bado pesa ni poa.
Unaget? Ndio money.
Like pesa bado ina sweeten kila kitu juu.
Oh, obviously.
Pesa inakuwa ina season everything.
I'm not trying to say that pesa ni mbaya. I'm just trying to say that
Una imagine kila saa umeteseka tu, unaonanga tu mademu wenzako wanafanyiwa hivyo, uko tu kwa nyumba kila siku unaosha tu masufuria.
Manze.
See, unajua, let me tell you, me, I was raised by a single mama.
Unaanika nguo.
May God rest her soul in peace. Alidedi. So when I was young, my mother hakuwa na do. Unaget? So we had neighbors wenye ulikuwa na wako na the latest toys and shit.
Yeah.
Unaget? But there's something I saw yenye mimi sikuona kwao. Unaget? So mi nilikuwa naenda home what
What did you sow? What did you sow?
I saw bwana, mi niliona as in when I was going home, mi nilikuwa naweza kaa na mom, tunapiga story, tunaongea, tunacheka, tuna argue.
Eh, eh. Mm, mm,
But these guys hawana hiyo advantage.
Hawana time ya wazazi.
Hao wako na like all the latest toys and shit, but they
mm,
But
don't see their fathers.
mm.
Una get?
But I feel
they're too busy, yeah.
Eh.
like hiyo Mauru, hiyo naona nikaa ni kujiconsole for a lack of a better word.
Better word.
Acha nijiconsole.
Jo, obviously hii ni kama ile sijui unajua hizi streets manzee, by the majamaa tumehustle sana industrial area, Ngong Road manzee, unapatanga manzee umetoka Wera huko Adams Arcade mguu Ngong Road mpaka huku Koma, unapata kuna jam, alafu unasikia venye hawa wazee wanatembeanga venye hujiconsole.
Mguu.
Ona sasa, ndio maana sijanunua gari, ati wanalia so mawe huru yeah.
Unaeti gari. Wanalia jam.
Ndio kunaweza kuwa na hiyo aspect ya kujiconsole, but look at this thing from this perspective.
Ni kama
Look at this thing from this perspective.
Yeah.
Unapata this boy has a toy, akona the latest toys and shit and shit and shit. But hiyo toy haita build character yake.
Yeah.
like kana hiyo parental guidance sana.
Hiyo unajua character comes from attention from someone who values
PG.
Yeah, because the parents are not
you. Unaget?
Yeah.
available.
So mi idea yangu ilikuwa like, so mi nili grow up kulearn, okay, like these guys walikuwa na all these things they had, mpaka sasa wako na do, lakini huwezi kaa nayo feel like you're talking to someone.
Yeah. Kuna vile wako like social skills zao ziko so yeah.
Ziko very low, unaget? Mi najua nimekaa na mtu mwenye ako na gari alikuwa na mzee yake ya 6M na gari haikuwa na nini, insurance. Unaget? So mi niko like, your father anaweza kuachia gari ya 6 million, wewe huwezi tafuta do insurance.
Insurance.
Unaget? Mi serious, mi nimekaa na mtu mwenye anaishi keja ya 10M, amewachiwa na mzae gari ya 6M, everything, unaget?
Umezoea kuwa spoon fed sana.
But huyu jamaa hustling ajui, as in ajui nikienda town na nafanya 1 2 3 nipate
Like ajui kuchoka, ajui kutafuta.
Yes.
shit. Unaget? So ndo kulikuwa na ile aspect ya in as much as money ina affect so many things in life, unaget?
Yep. Uh-huh.
But I always believe Money haifai kudefine life.
Yeah, if I could define life, but
Mm. Mm.
Unaget?
Yeah, man.
with money, life is
So,
Mm.
sweet, man.
yeah.
Maza ina jo.
I think we've exhausted that topic, manze.
So ladies and gentlemen.
Manze,
Tuachane tu na hiyo story ya money na whatever, 'cause but end goal, pesa ni poa.
manze, mats, manze, mats, Uber,
Sasa hata unajiambianga, guy, sasa ningekuwa na do, ningedo
Mm.
manze.
hivi na hivi na hivi na hivi.
Zizi, I think about something.
Yeah, it's true, it's true, it's true, it's true, it's
Yeah.
Okay, it's a very bad
true.
'Cause
story, but I just have to say it.
But we've exhausted, finished it up.
Pesa ni tamu. Let me tell you something.
Mm,
Pesa ni tamu when you have people you can enjoy that money with.
mm.
money with
Yeah.
Serious. Like for example, unajua me, my mother passed on.
Mm.
She was the one person mwenye nilikuwa nasema alikuwa the one person mwenye
manze, mama, I'll buy you a house. I will,
Mm, yeah.
una get?
yeah.
Mm,
But unajua now she's dead. Nifika mahali niko like, ah, hata nikiwa na 10 million
Sasa hata natafuta nini, nakula na nani? Eh.
mm,
nitaenjoy. Like mimi nikana Oti is a good friend of mine. Nikiwa na do na Oti is around, it will make more sense nikispoil Oti.
Yeah. What, yeah.
Like, ah, Oti is man. Una get? So I came to learn money is only important and sweet when you have someone to spend it with.
mm, mm. Yeah, the audience.
Una get?
That's wise words from the philosopher
Oh.
The
Oh.
Mawe Mburu.
philosopher.
Yeah, man.
Mtafanya leo nisioge.
Yeah, so mamat
Si philosopher.
Uh-huh.
manze, stories za mat manze, Uber. Ah, man. Manze, Uber women. Liz, ushaitumia Uber women?
Imagine sijaitumia.
Because you like
Mbona?
Na ignoring kitu like naionanga, but sijawahi fikiria, cause
men. Yeah.
what difference will it make? Okay, that is I think walieka hapo because of the issues zenye zimekuwa zikihappen of
Mm,
Oh, my
late,
yeah.
femicide.
assault na nini
Eh,
Oh.
nini, and then unajua stories za feminism sana sana mimi sipendangi kuingilia hizo story kabisa.
Oh. Kwa nini?
eh, mm,
Like I just keep my opinion to myself.
Mm.
Utaninunulia simu ingine mpya wewe.
Haina ngori, I got you, I got you.
mm.
I got you.
Yeah. That's what happens when the coke is too sweet.
Manze.
Eh, it's very sweet.
Yeah.
Eh?
Acha ikae hapa.
Mm,
Yeah, so as I was saying, yeah.
mm, mm, mm-hmm,
So Uber women, I think at some point it is okay if they included it, because kuna mse mwenye hata feel comfortable akiride na man, ama maybe probably
mm, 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 mm,
Mm.
you've had a bad experience with male riders before, una get, or with
mm. Yeah, obviously. Mm-hmm.
Mhm.
male drivers before. So unaona ya women maybe it might be better.
Mm, mm,
Wow.
And then also considering like sasa, maybe for example, maybe you're going somewhere
Mhm.
mm.
Aha.
and maybe ni usiku ama ni place hujui, una get, unajua a
Mhm.
Exactly.
woman, okay, pia wanaume wanawake wanaweza kukon bado, lakini a woman utafeel a little bit more secure ama safer ukiwa na yeye than
Eh, safe. Exactly. Eh, mm.
Mm.
drive. Imagine umeenda umeingia huko juu huko ndani kwa mara sasa ni
Mm.
Manze, na ni ngori.
saa 8 usiku na uko na mail hapo.
Eh, hiyo kazi ni noma.
Walai.
Alafu kuna
Utafeel tu bado
Mm-mm.
kwangana kale ka awkward moment.
yeah, ka awkward moment wenye mazama ameanza story tu mingi zenye hata hazi make sense.
Ni usiku, ni usiku mumeingia eh?
Kama gani?
Guy, wao watu wanakukatianga hadi sasa unashangaa. Yeah,
Serious?
Manze.
like kuna wenye tu wanakwanga tu
Na si ako single.
Alafu unajua
Si ako single, man.
morally whatever.
there's always that awkward moment between
So uncouth.
Mm.
the passenger and the Uber guy.
Na si wewe unafaa ukae nyuma. Mm.
Mshaingia kwa kachuo pale ni usiku,
Woo.
Usiku, eh.
alafu mnaenda kufika mahali anakwambia hata si hivi anakwambia hapo kwako imeleta ngapi?
Mzee uko na mzee? Eh, bas.
Alafu unasikia anakwambiaje hapo kwako imeleta nataka tuende kwa petrol station uli.
Station ulipe. Na sasa uko na discount.
Alafu sasa uko na Uber imekuchapia 95% discount.
Discount.
So kama ni 500, 95% of 500 ni 25 bob, I guess.
Yeah.
Wewe unalipa 25.
Sasa
Sasa that is not your problem. Si ni discount yako.
hata unaaibika kuambia mtu wa Uber.
Manze.
Mm.
Eh,
Ati imeleta ngapi hapo?
imeleta 25. Alafu kidogo unasikia malocks na madirisha.
Unazisha ya umelokiwa hapo ndani kwa gari manze. Si mimi nimejipea discount, ni boss wako your employer.
Alafu ameongeza speed.
Manze. You're like, let's go baby. Hey.
By the way, tunaanza kupanda Uber.
By the hii story by the Uber, I feel like Uber should be considerate to their drivers.
Mhm.
They should include their commission offer.
Ama hata kama customer akona nini, akona discount, like let the driver know, unaelewa
Mhm.
Exactly.
juu driver atukwambia anajua uko na discount.
Yeah.
Wow.
Ajuangi uko na discount,
Juu
Ajui.
ajuangi. So yeye anajua kwake
Uber
Mm.
imemletea 1500, anangoja mkifika mkajue
mnafanya tunakosana na hawa watu.
Wow.
15.
Mm?
Mm.
Manze, cab Cab users. But kuna ingine imetokea inaitwa Faras, which is quite good.
Yeah, Faras.
But Bolt man.
Mm.
Wacha nipande mat.
Alafu unajua Mjaluo akikwambia, "Bwana, nimepanda farasi imenipeleka," unajua utadhani ni farasi.
Nimepanda Faras.
Unajua kwa Mjaluo farasi ni farasi.
Eh, nimepanda Faras.
Hakuna I.
Hakuna bwana farasi.
Kwa Mjaluo hakuna I. Kama chapati ni chapat.
Nimepanda Faras imenipeleka mbio. It is very swift.
But Faras by the way, madere walikuwa naisifu wanasema sijui.
Mm. But it's just because it's new. It's new in the market.
Yeah, it's definitely so.
So si hata Uber, it was just like that.
Like, oh my God, we just like we come
Bolt.
But I feel ladies feel safer when boarding Uber than
Uber winner.
Than Uber, Bolt.
Uber than Bolt, than Faras, than
So I think Uber is a big brand.
But even little is nice pia.
Little Cab, Little Cab. Eh,
But me Bolt. Ooh-wee.
So I think Uber ni big brand, alafu watajaribu ku so much depends on reputation. Gari Mm.
Yeah, the reputation, because ukisikia experiences mob zimehappen ya madem kwa cab, mostly inakuanga tu Bolt.
Mm.
Most hata ni kama zote
Bolt.
Alafu obviously because
zinakuanga za Bolt.
Wow.
unajua Bolt inakuanga it's a little bit cheaper, iko na discounts.
Mm.
Iko na discount eh.
So obviously that was bound to happen. Yeah man.
Wow.
So alafu by the stories are much by the man.
Ah,
Sijui Liza, I meant to understand kwenyu tu ni hapa tu.
nganya nganya.
Ukambani ni hapa tu.
Nova.
Inavaa ama how
Wewe ni Mkamba?
Yep.
Wa wapi?
Makueni.
Oh, thank God.
Yeah.
So how many kilometers from Nairobi to your home?
Around almost 64, yeah, 64 kilometers, yeah.
64 kilometers. That's fair, that's fair.
Because it's like 2, 3 hours umefika.
Hiyo ni kama kwenda tao mara kama maybe mara kama tano.
Mhm.
But sasa kwetu, imagine distance ya more than 300 kilometers.
Mm.
Umekalia basi inaitwa Mbukinya pale country bus.
Hey, yeah.
Alafu mtu unaenda kukaa na yeye ni mama ako na watoto watatu.
Mm.
And you're supposed to travel from Nairobi to Kisumu.
Tuanke
Mm.
Hey, jamani.
unafika kama umechoka.
Alafu kuna hii ingine mat imejaa.
Mm.
Mko pale Mfangano, Reason, Mwamba, the matatu is full to the brim.
Nakupata.
Alafu there's always kamzae ama kamadam
Mm.
Kama
anaingia kama tisha jaa.
yeah, ama mtu ako na ball anaingia amesimama.
Alafu she or he looks at you suggestively,
Mm.
Nini? Umusikilie kana kauoshe.
saying that si uniamkie tu manze.
Kaule kauoshe.
Mm.
Nika anakuuliza, where are your manners?
But me my opinion is you saw the matatu was
Your CRE teacher. Mm.
Manzi full.
full to the brim.
Mm.
There was a next matatu hapo
Matatu. Mbona usiingie next?
Mm.
ungepanda.
Hapana, nyinyi si watu wazuri.
Eh?
Hapana, si hivyo.
Ah.
Wait, nikuulize.
CRE, nakumbuka CRE, nakumbuka kulikuwa na question 28.
Eh, will you stand up? Wewe wachana na hiyo umeokota pesa utapeleka kwa
Usituambie ati umeokota pesa ati chief ama
Z, question 28. Question 28 CRE. Kwa wale watu wa 844, mnakumbuka hii swali. You entered into a matatu.
Matatu. And an old man.
An old man comes in. What do you do as a Christian? The word was as a Christian.
Lakini
Unajua sasa hawa jamaa walikuwa wanakuingiza uoga.
Wewe wanakuza box kama as a Christian.
alafu
Alafu A ilikuwa A, you
eh?
Eh.
will stand up and tell them to sit. B, you will look at them.
B. C, you will tell them there is an empty matatu behind.
And then
C, you will look outside.
Yeah.
alafu I didn't like CRE because all the answers looked correct.
Eh,
Yeah, manze.
eh.
Hey, right, A, B, right, A. Unashangaa buda.
But sasa umeambiwa as a
Alafu D
As a Christian,
Christian. Sasa hapo ndo mali
ilikuwa ni none of the above.
none of the above. Bado hiyo inakaa correct.
Bado hiyo inakaa correct. Juu hakuna tunafanya kwa hizo zote.
So me I feel manze, whether you pregnant or we ni mzee,
Mm.
Like, so you just use your common sense, manzi, gari imejaa. Sasa
yeah, gari
See,
mimi nataka mimi
imejaa.
but ndio hata kama uko na common sense, unajua some things pia, unajua like mi naweza simama nikiona ile point ya eh?
nikusimamie. So wewe unaweza simamia mtu kwa nini? Kwa matatu?
Maybe hufanya hivyo by the way.
Me I can't. Imagine no, you know, hadi mimi nikiingia mat kama imejaa mimi nitasimama nifike kwenye naenda.
Sometimes I do it, sometimes I'm like ah, mm.
Una get nikiingia excess.
Si but unajua kuna watu unapatanga ako na condition, anafaa ende check
But
Na mi kama
na sasa si angoje gari ingine apande iende.
up, time iko pale. Si
me
Kwani mimi si angetoka mapema?
time, una try factor ya time.
if they have a condition I can.
Ladies and gentlemen, kamba za feisty, kamba za feisty.
Eh?
Toka mapema kaa alikuwa anajua atachelewa, mbona nikuje kumsimamia?
Eh. So but that's
But unasimama tu for the sake of
Na imagine I used to do that kitambo, but then nikajiambia si hakuna.
see, unafaa kuwa na compassion by the way.
No compassion niko nayo, nikikupata una faint pale nitakusaidia kukuamsha, kukupepeta, lakini si ati nikusimamia kwa hapana.
Pity, man. Hautaangalia useme, "Hey buda, una faint, utadu nini sasa?"
No.
Yeah, man. So
What do you do in that situation?
that's what's up, man. I will,
Manze, Oti had something to say, by the way, hiyo ya Mbukinya.
yeah. Mbukinya.
I know my mom is going to watch this. Mom, I remember yeah, wanze nakumbukanga kwanza tukienda.
Yeah. And mom, don't forget to subscribe, eh?
Sasa si ndo tulikuanga hao watoto kwa hizo matime.
Wacha.
Kwanza ni tu Nissan, naikana pale Jack and Jill, twende
Eh, eh.
Mkienda wapi? Mkienda wapi?
ushago, twende ushago.
Mativa.
Makus, Makwe.
Eh, tukaenda Makueni.
Makueni.
So you can imagine, my mama ako na watoto wangapi?
Watatu.
Sasa mimi ndio kakubwa hapo. Sister yangu ni mdogo, like she's 4 years younger than me.
Eh. Mm. Mm.
And then my brother bado ako kwa mgongo.
Wow.
Eh.
Woo, mame.
Yeah. So what? Hata siwezi nini, siwezi hata sema.
Eh.
Nasema nini sasa?
Eh.
So unapata mam amebeba
Mm. Mm. Mtu huyo bro wako bless.
bro yangu.
Eh, eh.
Haya, either mimi ama sister yangu, mmoja wetu amekalia mam.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Alafu sasa si ni Nissan, si ni watu wawili.
Mm. Mm.
Sasa mmoja wetu mwingine atajifix hapo katikati.
Katikati. Eh, yeah.
Atafix hapo katikati, usongewa na mwenye ako kando.
Katikati.
Sasa saizi inakuanga situation so sad juu huyo mtu sasa kwanza aanze kukula, afunge hapo machipo, unaanza kumwangalia na tumacho twa uishe.
Mm. Ba. Kwanza hapo ndio madhe you intervene.
Eh.
Eh, niaje?
Ati
Niaje anko?
naweza nisaidia na maji.
Eh, watoto wako
Wanze huko kwani ukienda safari ulikuwa umejipangaje wewe uko na watoto?
by the
Like saa zingine tu vitu zingine tu ni
Sasa unajua
eh,
planning.
alafu anakuangalia ile macho yako, kwani hujai kuwa mtoto?
Manze.
by the but then that's what's up.
Kwani hujai kuwa mtoto ya?
That's what's up.
Yeah.
But I like to finish with this topic. By the Liza, you have to be the biggest contributor of this. By the way, why don't music all lady an all lady music group? Why don't they last?
Why don't they last?
Kulikuwa na Brick and Lace, kulikuwa na gani ingine?
Wakaachana nini? But not most, not ladies, but most music groups.
But I feel like most old
But
Ma girl band, girl band.
lady juu kuna ona sia kuna Sauti
generally madem hatupendani, so
Unasikia vile anasema generally mademu pendani.
Sol, kuna Cancel, kuna mimi na feel hata Elani wamekaa juu ya aspect ya ule chali, unaona?
Yeah, exactly, yeah.
So Liza,
Kuna watu walafi na fimbo zao haziui mbali. Usikia hizo ngoma?
Sijui mbona umechagua hiyo ya
Lakini
Sasa ndio nashangaa mbona kwa hiyo wimbo yote unajua tu hiyo line peke yake.
fimbo, lakini ni sa
Sambazwa ile hapo kuku. Lakini you guys by the Oti nimelearn you guys amsikii romantic music by the way at all.
Ah, mimi nasikizanga romantic music vibaya sana.
Serious? You guys are pretty romantic movies by the way.
Elani mi am a fan manze.
Na mbona girl bands hazikai by the way? That was the question from Oti.
I think na nani kwanza kulikuwa na the band, hey, Band Becker walienda wapi?
Bas kuna hadi but
Hatujui.
Eh, Band Becker one of them ako sijui
Banbeka actually one of them are outside the country. Actually sijui ilikuwa ni show gani.
Sasa what's, yeah, so hiyo story ya music ya nini ya ladies group, kuna vitu, first of all, generally si madem hatupendani.
Wow. Oh my God.
Like from my experience na from what I've seen, like madem,
She said.
In what sense? Ah, okay.
Mademu wapenda nani?
Ona, Liz, Liz, Liz,
like kuna kwanga tu na kale ka spite kana kwanga tu mahali,
Kale ka
Liz.
kale tu ka.
So I was bringing this topic in contrast to chama. Chama za wanawake naye zinakaa.
Chama zinakaa.
So
By the way, napenda hiyo akili.
nataka kujua mbona music group lakini chama naye.
Cause unajua chama everyone is an equal contributor. If kama tunatoa, if you're contributing 2K a month, unajua hiyo ni standard 2K.
Oh, ah.
Una get?
Makofi, makofi, makofi.
That is, everyone is a standard contributor.
Makofi.
Una get? But sasa unaona music group, kuna pia wewe vile as a person una grow ama like una feel ni kama you're doing more effort than the other, alafu
Exactly. Than the other.
Ah, hapo umejibu, hapo umejibu.
do inaingia, like unaelewa?
Ladies and gentlemen, you can see how Liz is bright.
Ah, Liz ameongea.
Huh?
Very bright wallahi.
Yeah. So
Very bright.
Very bright.
una feel too.
My crush is bright. Yeah.
Eh?
Yo.
I'm safe.
Eh?
Okay. But napenda
Yeah.
Unafanya na blush.
cause by the way unapatanga kwa group unapata for example kuna ule mtu ana shine.
Yeah.
Obviously kuna ule mtu atashine kuliko mwingine.
Exactly. So kama tu Destiny's Child, you'll see what happened.
Yeah.
Mademu unajua like sasa hiyo
But
Sasa
sauti hiyo.
by the way,
Unaget? Lakini chama Vile umeongea, by the way.
kuna tu kawivu, Kuna kanini chama, unajua ni standard. Tukisema ni 5K, ni 5K.
Same energy, same energy, Same effort.
But sasa nini, music hata tu ni the same. Like unapata pia wewe una feeling tu ni kama tu relationship. Ukifeel like una put more effort than your partner, kuna tu shida tu itatokea tu
Exactly.
Una complain.
mahali.
Usi leave, just complain.
Yeah, but sasa una get you're complaining italeta beef.
Babe, hupeani time yangu.
You're complaining inaleta beef.
Obviously, you can't complain every day.
You can't be complaining every time, and then you can't be the one who's always complaining.
Si unaambia ile ngoma ule ya, I'm feeling really unappreciated, taking my love for granted, baby.
Unaget? Initiated. You're taking my love for granted, babe. I don't know how much more I can take from
Da, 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 da,
From you.
you.
da.
Udema ako sawa.
Da, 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 da.
I'm safe.
Da, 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 da,
You don't do the things you used to
You don't do the things
da, da.
do.
you unacheki your story.
Oh baby,
Manze.
You don't do the things you used to do. Your song ilikuwa inanimaliza. Una get?
Yeah, so basically
appreciate.
But I think napenda
tu ni I think most of the time, I'm sorry, inakwanga effort na pia ndo ikishaanza kuingia umeget.
Kishaanza kuingia.
Yeah.
Lakini generally mademu na wanakuwaga na
But madem kuna tu venye tu tunakuanga. Wewe usionangi madem, si ndio tunakuanga tu na tubeef tupala nini tunakosana. Yeah.
Yeah, man. That's what's up, episode 8, man.
So ladies and gentlemen, that was
That was late.
Gumzonaoti.
Fire for us, manze. Flowers for us,
Fire
Kuendelea man.
manze. Manze. Mambo ni moto, wadau, hata moshi inatoka hapa nyuma,
So
Manze,
man.
Hey, moshi inatoka wapi?
smoky.
Nimeizima.
Umekuwa Jeff Koinange.
The episode has been later, man.
Kabisa jo, man.
We're looking forward to the next episode, episode number 9. I'm telling you guys, things will be big.
Episode 9.
And hot.
I'm better.
Kabisa jo, man.
Yeah, man.
It's your boy Mawe.
Oti Kenya, adios.
Please, please, please.
Kabisa jo. It's your boy Mawe Huru. I'm safe. Because
You have a small ass.
That's what's up. That's what's up.
I have a small ass.
That's what's up.